Natoka katika kitabu cha Danieli 1 mstari wa 8 unasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai alivyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Kitabu cha Danieli, kitabu cha Luka 21 mstari wa 28 nasema, basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Barikiwe.
Milima moyoni mwa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Emau, God is good and all the time. Turn to your neighbor. Turn to your neighbor. Mgeukie jirani yako. Yaani sitaendelea mpaka wote mmewageukia majirani. Na wewe ninaye kuona umekaidi tu, umekaa umerelax kama vile wewe hapo nyuma ya hako kamti hapo, wewe umeshika kabisa nguzo, yani huna habari. Mgeukie jirani yako. Hapa meza kuu sijawaona kama mmegeukia jirani. Mshike mkono. Najua hata katika ibada kuna viboko. Wewe mbona hujashika mwenzako mkono unashangaa? Mshike mkono, mwambie acha kushangaa. Wewe mbona hauna jirani? Asiye na jirani ni nani jamani? Ni mchawi. Wahenga wamesema asiye na jirani ni nani? Sasa hebu waangalie ambao hawajashika majirani mikono, hao wote tuwaite wachawi kwa leo, kwa mujibu wa wahenga. Kwa hiyo mshike mwenzako mkono. Na nimesema sitaendelea mpaka nimemaliza habari hii ya kumsalimu jirani. Kwa hiyo naomba tu mshike mkono jirani yako, alafu mwambie jirani, mwambie jirani, Unamwangalia sura yake, mwambie jirani, jirani, nitakwenda nikimsubiri Yesu. Rudia tena, nitakwenda nikimsubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo jirani, huyo nani? Ndiye utakaye kuwa macho naye mpaka ibada inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa oya, naweza nika move move hivi au ni sawa? Nisije nikawa na kanyaga waya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema huyo jirani yako ndiye utakayetembea naye mpaka mwisho wa nini? Mbona hamjibu? Wewe primary vipi au tuwapeleke kambi la watoto? Halo? Mnajibu, si ndio? Na hapa tuna pande tatu. Kuna pande ya kwanza, pande ya pili, pande ya ngapi? Kadiri upande wako. Kwa hiyo nitakapotamka pande nitauliza na utajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo jirani hakikisha jambo la kwanza halali. Afanyaje? Leo nakuruhusu kumpiga kibao. Halo? Kibao cha kumwamsha, sio cha halo? Sio cha kufanyaje? Cha kumwadhibu. Kibao cha kumwamsha, yani hakikisha. Na kwa kuwa ninaona mbali na pia nimeongeza macho mengine mawili. Halo? Na ndio maana nimeona hadi pale wakati nasema jirani, jamaa alikuwa ameshika tu mti nyuma hivi. Kwa hiyo nitakapoona jirani yako analala na wewe uko macho pembeni yake, nitakufuata. Halo? Alafu nitakupiga kibao kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeelewa sema amina. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wakati huu sio wakati wa utambulisho, lakini chaplain alisema naweza nikaongea machache kabla sijaanza huduma ya leo, maana ndio mara ya kwanza nasimama. Kwa hiyo kesho kaa na mtu mwenye Biblia pembeni yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sitaki kuwaona hivi kesho kwenye ibada mmekaa wote hamna Biblia. Kwa hiyo mnajichanganya. Kesho ni kujichanganya na mwenye nani? Mwenye Biblia.
Mwenye
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la maandiko matakatifu katika kitabu cha Luka 21:28 anasema, basi mambo hayo yaanzapo kufanyaje?
Kutokea.
Basi mambo hayo yaanzapo kufanyaje?
Kutokea.
Basi mambo hayo yaanzapo kufanya nini?
Kutokea.
Changamkeni mkavinue vichwa vyenu wapi? Kwa kuwa ukombozi wenu umefanyaje? Timie. Na anapoyasema yote ambayo ndani ya juma hili tutayaangalia vizuri, anafika katika hitimisho, anawaambia changamka, inua macho yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kijana pale nimwambie inua macho yako wapi, akafanya tu hivi. Yaani hata kuzungumza hataki kuzungumza. Changamka. Halo? Changa nini? Changamka. Katika wiki hii tutakuwa na hivi subtitle kwa Kiswahili tunahitaji. Hapa sio kwa wasomi, eh? Halo, sisi wengine tunafuata tu. Eh? Subtitle maana yake nini? Mmesema kwa Kiswahili? Eh? Title ni kichwa cha habari. Subtitle kichwa cha habari chenza au kwa kuwa wiki nzima tutakuwa na title au moto unaosema nitakwenda nikimsubiri nani? Alafu subtitle ya wiki hii itasema my greatest weakness. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu wangu mkuu. Hebu mwambie mwenzako, wewe kama ni mwanafunzi mwambie my greatest weakness, na kama ni mshiriki mwambie udhaifu wangu mkuu, ili tusije tukajingata na ulimi. Hebu mwambie. Unajua dhedhe lazima ujifunze vizuri dhedhe kwanza ndio uje uzitamke dhedhe. Hivyo hivyo tunaweza ukajingata ulimi afu ikawa shida. Halo? Kwa hiyo katika wiki hii tutautazama udhaifu mkuu ambao tunapaswa kuwa nao, ambao yawezekana unao, ambao yawezekana haunao katika Kuenenda wakati tukimsubiri nani? Yesu. Sasa leo kwa sababu nina muda mfupi sitasoma haya yote, lakini ukirudi katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya ngapi? Halo? Danieli sura ya ngapi? Tunaona habari fupi ambayo leo tutaifuata kwa pointi kubwa mbili. Pointi kubwa ngapi? Mbili. Sura ya kwanza ya Danieli inaanza na mtawala gani? Halo? Mfalme wa Babeli aitwaye Nebukadnezar. Yeye alienda akainusuru Samaria, akafanya vita kule Yuda, akachukua mateka. Na katika wale mateka walikuwepo vijana wengi sana wa kiume wenye nguvu na mateka wengine wa kike. Baada ya kuharibu Yuda yote, akaua wazee, akaua wakina mama, akafanya vitendo vya ajabu. Mambo mabaya yakatokea Yuda, mambo ambayo pia Kristo ameyasema katika kitabu cha Luka ya kwamba yatatokea. Wengine watadhiliwa, wengine watateswa, wengine wataumizwa. Wakati huo Yesu anatuambia wewe kazi yako ni kuchangamka na kuinua nini? Bwana Yesu asifiwe. Danieli na marafiki zake walipofika ndani ya Babeli, mkuu wa matoashi, mkuu wa nani? Yesu asifiwe. Fungu la 8, Danieli sura ya kwanza, anasema lakini Danieli aliazimu moyoni ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha nani, wala kwa divai aliyefanyaje. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie nini? Unajisi. Jambo la kwanza katika ibada ya leo, jambo la adhimu kwenda. Adhimu kufanyaje? Kwenda. Na kwenda kunakotajwa katika moto huu, nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani wengi walifikiri ni kwenda mbinguni. Mwambie mwenzako umeula wachui. Kwenda ni katika kitabu cha Mathayo 28 na lile fungu la 19 na 20, Yesu anapowaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mkawafanye kina nani kuwa wakina nani, halafu mnafanya nini? Kwa jina la nani na la nani na la nani? Alafu mkiwafundisha. Halo, leo adhimu kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, mkawabatize na kuwafundisha. Katika kambi hili amua kufanyika kuwa mtumishi wa Yesu Kristo. Adhimu kwenda. Na baadaye matumaini yaliporejea, nyimbo anakuja upesi zikaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Jioni tutaanza tulipoishia. Halo, tumeishia kwenye point namba 2 inayosema adhimu kumsubiri nani? Maana anakuja upesi. Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Macho yamefumbwa, omba ombi hili.
Yuaja, Yesu atarudi
sasa.